Ambayo tuliamini ya kwamba tuna ubora wa kuweza kuondoka na alama tatu na tulihitaji alama tatu ili tuweze kuweka matumaini yetu vizuri ya ubingwa, na katika mipango yetu ya kuchukua alama tatu kwa wale wapinzani wetu wa moja kwa moja imekuwa ngumu. Mipango yetu ni kutuchukua alama tatu kwa JKT Tanzania tukapata alama moja. Mpango wetu tuchukue alama tatu kwa Yanga Princess tumechukua alama moja, na mpango wetu wa mwisho ni kuchukua alama tatu kwa Fountain Gate, bado hatujakutana nao. Hawa ndio wapinzani wetu wa moja kwa moja kwenye ligi hii. Hawa ndio ambao tunagombania nao ubingwa wa ligi kuu hii ya wanawake. Kwa hiyo ili uweze kupata huo ubingwa lazima uwafunge wale ambao unashindana nao. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima hii leo na muhimu hii leo tupata ushindi dhidi ya Yanga Princess, na laiti kama tungechukua ushindi manake ni kwamba tungekuwa tumewaacha mbali zaidi, tungekuwa tumepita zaidi ya alama 8 ambazo tunaamini wasingeweza kuamka na kuja kutufikia. Kwa hiyo kwa sare hii ya leo sisi kama Simba tunahesabu kama tumepoteza, tumefungwa, tumefeli kweli kweli, kwa sababu malengo yetu ambayo tumejiwekea hayajafikiwa. Kwa hiyo kwa sisi kama Simba tunaondoka hapa uwanja Uhuru tukiwa na masononeko makubwa, kwa sababu hatujapata kile ambacho tulistahili kupata. Lakini yote kwa yote ndiyo football, ndiyo maisha ya mpira wa miguu. Unapaswa kupokea ulichokipata na uangalie wapi ulikokosea. Hii leo ukiangalia mahala pekee ambapo tumefanya makosa ni kwenye eneo la goalkeeping. Goli ambalo limefungwa si goli la kufungwa mlinda mlango kama Gelo ambaye unaamini kabisa ana experience kubwa, ana exposure kubwa, ndio kipa ambaye ametupa mataji mengi Simba Sports Club, ndio kipa ambaye amefikisha Simba nusu finali ya CAF Champions League. Lakini kwenye football huwa inatokea unafanya kosa moja na kosa hilo linakuadhibu na linaadhibu timu kwa ujumla. Kwa hiyo tumepokea matokeo hayo na sasa tunaangalia mechi inayofuata.
Okay, semaji, kwa sasa tunafahamu timu ya taifa ipo kule Misri kwa ajili ya mchezo unaofuata dhidi ya Uganda, lakini kuna wachezaji ambao hawakuitwa, ukiachana kina Chama ambao wameitwa timu ya taifa, kina Sakho walioenda kule Senegal, kuna wachezaji ambao wapo hapa. Tumemwona Baleke leo. Vipi hali ya wachezaji ambao wako hapa na mpaka sasa kambi inarejea leo?
Kwa sasa wachezaji wetu wako mapumzikoni, wanakula maisha, wanafurahia ushindi wa goli 7-0, wanatembea Dar es Salaam, wana enjoy kuiangalia Dar es Salaam kwa sababu imekuwa ni mishike mshike hapa na pale, nafasi haipatikani. Lakini hii leo baada ya kumnyonyoa Horoya goli 7-0, tumewapa mapumziko ya takriban siku 3 siku 4, na tarehe 23 nadhani itakuwa ni kesho tarehe 23 rasmi tunarejea mazoezini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya Raja Casablanca, mchezo wa mwisho wa ligi mabingwa Afrika. Kwa hiyo kesho wale ambao hawapo kwenye majukumu ya timu ya taifa watawasili mazoezini Bunju na kuanza mazoezi na kurejea nyumbani. Wakati huo huo tukiwavutia kasi wale ambao wapo kwenye majukumu ya taifa, wakishamaliza mechi zao na wao watajiunga na timu, na kuna uwezekano mkubwa sehemu kubwa ya wachezaji wa Simba wakajiunga na timu kule kule Morocco, kwa maana kwamba kikosi kitaondoka hapa Dar es Salaam na hawa ambao wapo hapo kwenye majukumu ya timu ya taifa na wale ambao wapo kwenye majukumu ya timu zao za taifa watajiunga na Simba kule nchini Morocco. Baada ya hapo tarehe 31 usiku wa manane na shuka dimbani dhidi ya Raja Casablanca na kwenda kumwagilia moyo mechi ya mwisho, tukisubiri kuangalia nani tunaletewa kwenye robo finali.
Semaji, ni kama mmekuwa ni watu wa kuvunja rekodi kila siku, wachezaji wanne kwenye kikosi cha wiki cha CAF Champions League.
Inaonekana mlikuwa na maswali yenu ambayo mnatembea nayo, amuulize kabisa kuhusiana na Simba Queens.
Simba Queens tumeshinda.
Au tushamaliza? Swali moja tu
Tutaendelea nao.
Tutaendelea nao hivi punde.
kesho au?
Hapa hapa.
Tumeweka rekodi ya kwanza barani Afrika kuingiza wachezaji wanne kwenye kikosi bora cha wiki cha CAF Champions League, mashindano makubwa kabisa barani Afrika. Ameingia Sadio Kanouté, ameingia pale Clatous Mwamba Chota Chama, na Chama ndo anaishi kwenye hicho kikosi, maana hii ni mara ya pili mtawalia. Lakini vile vile yuko Jean Baleke, Pamoja na Shomari Salum Kapombe. Inonga Baka amefanyiwa sub, alikuwa wiki iliyopita, wiki hii ameingia mwingine. Hii ni kuonesha kwamba Simba tuna timu ama tuna wachezaji wenye class ya Kiafrika. Kila siku ninasemaga ule ubora wa Kiafrika, ili ufanye vizuri lazima uwe na wachezaji wenye hadhi ya Afrika. Ndio wachezaji ambao tuko nao Simba Sports Club, na ndio maana tumeweza kuingiza wachezaji wanne kwenye kinyang'anyiro kwenye kikosi bora cha wiki. Lakini vile vile tumeingiza wachezaji wawili kwenye kinyang'anyiro cha mchezaji bora wa wiki, yuko pale Kanuti pamoja na Chama. Lakini tumetoa goli bora la mashindano la Clatous Mwamba Chota Chama. Kwa hiyo hii haiji bahati mbaya, na imekuwa ni kwa wiki tatu mfululizo. Mechi ya Vipers tulitoa watu, mechi ya Vipers hapa tumetoa watu, na mechi ya Horoya tumetoa watu. Hii haiji hivi hivi, hii inakuja kutokana na ukweli ya kwamba tuna class, tuna wachezaji wenye hadhi ya Kiafrika, tuna wachezaji bora, tuna wachezaji ambao CAF wako zao Misri huko, lakini wanaona pale kuna Kanuti, mweke namba pale, pale kuna Chama, pale kuna Kapombe, pale kuna Baleke, waweke hao kwenye kikosi bora cha Afrika. Kwa hiyo sisi kama Simba tunajifikia fahari kubwa kuwa na aina hiyo ya wachezaji.
Okay, semaji, lakini wapo wanaopongeza kutoka nyanja mbalimbali, lakini pia wapo ambao wanasema mbona kama kuna kameramani wa Simba pale ndo anaposti. Hivi nyinyi mnavipokeaje? Maana pia wao wanatakiwa wajifunze na kupata hizo marriage kimataifa.
Simba tuna wachezaji wenye mvuto ambao hata CAF wanapenda kuona wanajihusisha na watu wenye mvuto. Kwenye peji ya CAF ukimposti pale Mohamed Hussein Tshabalala, peji ya CAF ina waka waka. Kwenye peji ya CAF ukimposti pale Henock Inonga Baka, peji ya CAF ina meremeta. Kwenye peji ya CAF ukimweka pale Aishi Salum Manula, mlinda mlango mwenye clean sheet tatu mtawalia, peji ya CAF inakuwa inasasambua namna hii. Kwa hiyo CAF wanatupenda, yes, na very soon mtaniona napostiwa pale na CAF, msemaji bora wa CAF Champions League very soon.
Tutarejea hilo hivi karibuni.
Yaani hili limekuja walikutumia barua ama ilikuwa
Kazi yangu wanaiona CAF. CAF wanafuatilia mambo. CAF wameona na Afrika Mashariki, dunia.
East Africa hiyo?
Kwa hiyo wameona wakasema, Tanzania kuna mtu anafanya kazi nzuri sana, anastahili kuwa msemaji bora wa CAF Champions. Kwa hiyo very soon nimetoa siri.
Exclusive hii.
Nimetoa siri. Swali jingine.
Okay, Ahmed Ally, labda kuna wale wachezaji ambao wameitwa na timu ya taifa, lakini tungependa kusikia wanakuja moja kwa moja Morocco ama watakurudi hapa?
Kwa mujibu wa ratiba, kwa sababu timu inatarajia kuondoka wiki ijayo na nchi nyingi zitakuwa bado hazijacheza mechi za marudiano. Timu nyingi zinacheza kati ya tarehe 28, 29 pamoja na 27. Simba tutaondoka kabla ya tarehe hizo. Kwa hiyo tukishaondoka tutaondoka na wachezaji wote. Kwa hiyo wale ambao wapo kwenye majukumu ya timu ya taifa wale watajiunga na timu kule kule Morocco.
Semaji, baada ya kutinga hatua ya robo fainali, wapo wale ambao wanahusisha Simba kwenda kukutana na Mamelodi Sundowns. Simba Queens michuano iliyopita kwenye ligi ya mabingwa kwa wanawake walitolewa nusu fainali na Mamelodi Sundowns. Unatuma salamu gani kwa wale ambao wanasema kama mkipangwa na Mamelodi mmekwisha?
Sisi wale Mamelodi tunawamudu kabisa. Wale Mamelodi sisi ni saizi yetu kabisa. Sio tu Mamelodi, Wydad Casablanca wale ni saizi yetu kabisa. Tunaweza kucheza nao home and away, matokeo yataamua. Esperance de Tunis nao wale ni saizi yetu kabisa. Raja Casablanca ametufunga, lakini Raja Casablanca na yeye ni saizi yetu kabisa. Kwa hiyo timu zile tatu ambazo huenda mmojawapo tunaenda kucheza nao, tunakwenda.